Mimi naitwa Dr. Ally Sudi Kitambulio, ni mganga mfawidhi wa zahanati ya Shishiyu iliyopo wilaya ya Maswa mkoa wa Simiyu. Nipo hapa kuelezea mambo muhimu ya kufanya kwa mtu anayeharisha na kutapika. Sawa Mayo?
Sawa.
Umenielewa Mayo eh? Ehe, pale unapohisi kutapika, sawa, ama kuharisha, na mambo haraka sana unatakiwa uyafanye. Moja ya jambo ambalo unatakiwa kulifanya kwa haraka sana, tumia mchanganyiko wa maji ya chumvi na sukari. Yaani kwa kifupi inaitwa ORS. Wamama wenyewe mmezoea kuiita oro. Sawa eh? Ehe. Kama huna oro, kunywa maji kwa wingi. Sawa eh? Nenda haraka kituo cha afya cha huduma ya afya huku ukinywa maji safi na salama kwa wingi. Kwa haya maji safi na salama ni maji yale ambayo umeyachemsha, ukayachuja vizuri, sawa eh? Ukayatenga kwa ajili ya kunywa. Sawa Mayo? Namna nzuri ya kupambana na ugonjwa huu tulionao ni namna ya kutumia choo chako kwa usahihi. Sawa jamani? Ehe, kwa hiyo utafanya nini ili kudhihirisha hilo? Tumia choo kila wakati, epuka kujisaidia hovyo. Sawa? Kwanza kila kaya inatakiwa iwe na nini? Choo. Sawa? Lakini kile choo kinatakiwa kitumike, kisiwe choo cha bwana afya. Sawa mamayo? Choo cha bwana afya si mnakijua? Yaani mmekijenga tu kitumii. Umeona? Ila akija mtu mhudumu wa afya anakuuliza mna choo hapa, unasema kile pale. Sawa? Kwa hiyo tutumie choo. Kwa hiyo kila kaya kwanza iwe na choo, lakini vile vile tutumie hiko choo kujisaidia haja zetu sisi wenyewe na watoto wetu. Sawa jamani? Lakini kingine, tumia choo kwa usahihi. Hakikisha unadumisha usafi wa choo kila baada ya kukitumia. Sawa? Yaani ukishakitumia usio unatumia tu, ukishamaliza unanyanyuka unaenda uangalie pale ulipojisaidia, kwa sababu inawezekana baada ya kujisaidia kuna kinyesi kimekaa pembeni kimenanili, kwa hiyo unasafisha. Sawa? Ukikuta mambo hayako kawaida unafanyaje? Unasafisha. Sawa? Lakini vile vile funika tundu la choo kila baada ya kutumia. Hakikisha lile tundu la choo umelifanyaje? Umelifunika ili kuzuia hao wadudu, inzi na naniliu wasitoke mule na kinyesi kuja kule tulipo tunapokula, sawa? Kwenye vyakula vyetu wakatua na kinyesi. Tumeelewana eh?
Ndio.
Kwa hiyo mwishoni mtu ni afya na kutapika sio poa. Sawa? Sio kitu kizuri kuharisha na kutapika, sawa? Kwa sababu tukichukua tahadhari hivi vitu vinawezekana tukavipunguza. Tumeelewana? Inawezekana tusiharishe, inawezekana tusitapike kwa kuchukua tu tahadhari za jinsi gani bora ya kutumia vyoo vyetu na jinsi gani bora ya kutumia choo kwa ajili ya kutupa, yani kutoa haja zetu zile za kimwili. Tumeelewana wamayo? Haya.